Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Judith alienda kwa Mwalimu John na kuanza kumsimulia mke wa Mwalimu John kile kilichomtokea mpenzi wake Jason. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya 21. Mr. Alois alichanganyikiwa sana baada ya kukuta damu ikiwa imetapakaa sakafuni chumbani kwa mwanae. Alishtuka sana. Alishtuka sana Mr. Alois. Alipigwa na butwaa huku hofu ya kuondokewa na mwanae ikiwa imemvaa ghafla. Alijiwa na wasiwasi kwamba mwanae anaweza akawa amefariki. Alianza kuogopa. Edi, Edi mwanangu, uko wapi Edi mwanangu? Alijikuta anaita kwa sauti kali ili kama Edi yupo mbali asikie. Mr. Alois akajikuta anaita kwa sauti kali ili kama yuko mbali aweze kuitika wito wa baba yake. Lakini wito ule haukuitikiwa na mtu yoyote zaidi ya ukimya uliokuwa umetawala ndani ya jumba lile la kifahari. Hakuna kabisa aliyeweza kuitika. Hakuna. Mr. Alois alijaribu kuita tena na tena, lakini bado hakuwa ameitikiwa kabisa. Hakuitikiwa. Bado hakuna mtu aliyeweza kuitika. Basi manzi kamjaa tele na akajua tayari ameshapata pigo jingine zito kabla hata kidonda cha mwanzo hakijapoa, kwa sababu ndiyo kwanza kilikuwa kibichi. Mungu wangu, nimekosea nini mimi? Nimekosea nini Mungu? Nimekosea nini? Mbona unaniadhibu kiasi hiki Mungu? Naomba nihurumie, uikomboe familia yangu. Alilia sana Mr. Alois akiwa amejibwaga sakafuni kwenye korido ya kuelekea sebuleni. Alilia sana. Alilia sana Mr. Alois. Machozi yalimchuruzika kama mvua huku yakiteremka kama vijito kuelekea kwenye marumaru pale chini ya sakafu. Mungu, nitaishi vipi mimi na upweke huu? Nitaishi vipi Mungu? Nitaishi vipi mimi? Sina mke, sina mtoto. Nitaishi vipi mimi? Alilalamika sana kwa majonzi Mr. Alois. Aliwaza mengi sana aliyozidisha simanzi moyoni mwake. Moyo wake ulijawa na maumivu makali kama mtu aliyochoma na mkuki wa moto katikati ya moyo wake. Alikuwa anaumia sana Mr. Alois. Bora nami nife kuliko kubaki kwenye hali. Bora nife tu. Bora nife na mimi kuliko kubaki katika hali hii, aliwaza Mr. Alois, na kisha kainuka pale sakafuni na kuelekea chumbani kwake. Aliingia chumbani na kuwasha taa, na kisha akaisogelea drawer ya dressing table, akaifungua na kuanza kupekua pekua vitu. Alianza tu kupekua pekua vitu kwenye ile dressing table. Alipekua kwa muda na kisha akapata karatasi ya rangi ya kaki. Akafunua kwa makini na kisha akazikuta dawa zile ambazo alikuwa anahitaji. Kulikuwa na dawa, kulikuwa na vidonge vingi sana ndani ya pakiti ile. Akavibeba, akairudisha drawer kama ilivyokuwa na kisha akatoka kuelekea sebuleni. Mr. Alois akachukua zile dawa na kisha akatoka kuelekea sebuleni. Alifika sebuleni na kuliendea jokofu ili achukue pombe kali anywe pamoja na vile vidonge. Alitaka kunywa vile vidonge na lengo lake kubwa lilikuwa ni kujiua. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kujiua baada ya kuona kwamba ulimwengu hamtendei haki baada ya kumtenganisha na wapendwa wake. Akiwa anafungua jokofu na kuichukua chupa moja ya konyagi, ghafla akashtuka. Alishtuka Mr. Alois.
Doris aliyestaajabu sana mazingira aliyokuwa amepelekwa, kwa sababu palikuwa na viumbe wengi wa ajabu ambao yeye hakuwahi kabisa kuwaona hata siku moja. Alikuwa hajawahi kabisa kuwaona. Ulikuwa ni kama ukumbi mkubwa sana uliotawaliwa na viumbe wale wa ajabu. Alipopiga jicho mbele ya ukumbi ule, aliona viti viwili vyenye rangi ya shaba vikiwa vimetengwa peke yake. Aliona viti viwili vikiwa vimetengwa peke yake na vilikuwa na rangi ya shaba. Akamtazama Mensa kwa sura ya maswali, lakini Mensa hakuzungumza neno lolote zaidi ya kumshika mkono Doris na kisha kuongozana naye mpaka kwenye vile viti viwili. Walivyofika tu, ghafla akatokea kiumbe mmoja wa kutisha sana. Yaitokea kiumbe mmoja wa kutisha kwa sababu alikuwa na macho kama ya bundi, meno marefu yaliyochongoka na kucha ndefu za miguuni na mikononi. Mwili wake ulitawaliwa na manyoya na kila alipozungumza kinywa chake kilitema moshi mweusi. Dorin aliogopa sana. Aliogopa sana Dorin na akajikuta anamsogelea Mensa kwa hofu. Usiogope mpenzi, huyu ni mfungishaji ndoa. Mensa alimtoa hofu Doris. Doris akabaki kimya huku moyo wake ukibaki na woga wa hali ya juu sana. Alikuwa anaogopa sana Doris. Doris alikuwa anaogopa. Leo ndio siku ile tuliyosubiri kwa hamu sana, na hatimaye kijana wetu mtoto wa mtukufu Malkia amepata mwenza wake wa maisha, alizungumza kiumbe yule wa kutisha. Radi kali zilipiga ishara ya kufurahia kile kilichozungumzwa. Ilipiga radi kali sana pale. Bi Aisha, utakuwa mke halali wa Mensa kwa kuivaa pete hii ambayo hutakiwi kabisa kuivua maisha yako yote, alizungumza kiumbe yule huku akimkabidhi Mensa pete nzuri sana ya dhahabu. Ilikuwa inang'aa kupita kawaida. Nakupenda sana, nakupenda. Leo hii nakuoa na naahidi kukulinda siku zote kama mke wangu. Tafadhali sana, usije ukaivua pete hii hata mara moja, usije ukaivua, alizungumza Mensa na kumvisha pete Doris. Doris alikuwa anaogopa sana, alikuwa anaogopa sana Doris. Doris alikuwa anaogopa. Machozi yalimlengalenga machoni kwa sababu hakuamini kabisa kama kweli anaolewa na jini. Hakuamini. Doris alikuwa amini kabisa kama leo alikuwa anaolewa na jini. Machozi yakaanza kumlengalenga pale pale. Ndoa ilifungwa na Doris alipewa onyo la kutoivua kabisa pete yake ya ndoa hata mara moja. Doreen alimkabidhi pesa ile muuza mgawa na kisha kaendelea kula chipsi zake kwa haraka sana, utadhani anakimbizwa na polisi. Doreen alikuwa anakula haraka, alikuwa anakula haraka pale mgawani, na hata kabla hajamaliza akaziacha zile chipsi pale mezani, akamfuata yule muuzaji kisha akamdai chenji yake. Mwanamama yule alitoa shilingi 300 kwenye pochi yake ndogo aliyokuwa anahifadhi pesa na kisha akamkabidhi Doreen. Alimkabidhi Doreen kiasi cha shilingi 300. Lakini cha ajabu, baada ya kumkabidhi tu Doreen pesa zile, kitita cha pesa zote alizouza siku ile kikaenda kwa Doreen bila hata yeye mwenyewe kujua. Pesa zote za mauzo ya siku ile zikaenda kwa Doreen bila hata yeye kujua. Zilikuwa ni kama 60,000 hivi. Halafu yakabakiwa na shilingi 300 tu maskini. Doreen alipozichukua pesa zile, akapiga hatua kubwa kubwa kuelekea kituo cha mabasi kwa sababu tayari alikuwa ameshapata nauli na pesa ya kutumia njiani kuelekea mkoani Mbeya. Yule mama aliendelea na shughuli zake kama kawaida. Alimhudumia mteja mmoja na kisha mteja yule alimpa shilingi 10,000 na akadai chenji. Mteja yule alitoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kurudishwa chenji.
Na bila wasiwasi mwanamke yule akachukua pochi yake na akataka kuchukua hela, lakini alipoishika tu pochi ile akahisi kitu. Mama yule akahisi kitu. Pochi ile ilikuwa ni nyepesi kuliko kawaida. Aliona pochi ni nyepesi, akashtuka kidogo na kisha akaifungua. Baada ya kuifungua, kutaka kabisa kuamini macho yake kwa kila alichokiona, na kutaka kabisa kuamini, na kutaka kabisa kuamini, na akaanza kulalamika kwamba pesa zake zimeibiwa. Akaanza tu kulalamika pale ndani ya mgahawa kwamba ameibiwa pesa, na kila mtu akawa anamtazama tu. Jamani, hela zangu, pesa zangu mie jamani. Alianza kushusha kilio huku akiwa anazitafuta huku na kule, lakini hakuziona kabisa. Hakuziona kabisa pesa, hakuziona. Feti jamani, pesa zangu ziko wapi? Ziko wapi pesa? Mama yule alimuuliza mfanyakazi wake. Pesa? Si uliziweka humo kwenye pochi? Ndiyo, lakini mbona sizioni sasa? Sema tu kama mmechukua, sema tu. Sema tu kama mmechukua Feti. Hakuna mwingine, ni wewe Feti, hakuna mwingine. Mama yule alilia sana huku akiwa anamkunja mfanyakazi wake akihisi ndiye aliyemwibia. Mama, tangu lini mimi nimekuibia pesa? Tangu lini? Sasa nani angechukua? Nani angechukua kama sio wewe? Nakuuliza. Mama yule aliongea kwa hasira sana. Alikuwa na hasira mno. Mama, mimi sijachukua pesa. Sio mimi mama, unanionea bure. Na utalipa pesa zangu zote. Shenzi mkubwa wewe. Alizidi kumkunja yule mama. Lakini labda umemzidishia yule mteja aliyeondoka. Tutamfuata, na kama si yeye utakoma. Aliongea kwa hasira sana yule mama, kwa sababu mtaji wote alikuwa amechukua pesa za mkopo. Kwa hivyo alikuwa amechanganyikiwa sana. Alikuwa amechanganyikiwa sana, na akaamua kumfuatilia Dorini kule alikokuwa ameenda. Mr. Alois alishtuka sana baada ya kusikia kishindo kikali nyuma yake. Alishtuka sana na aliachia chupa ya konyagi na kisha akageuka haraka kutazama nini kinachoendelea nyuma yake. Akageuka kuona nini ambacho kilikuwa kinaendelea na kuamini kabisa kumwona mwanaye akiwa amejibwaga chini kama gunia la viazi. Hakuamini. Hakuamini kumwona Edi akiwa amejimwaga chini kama gunia, na alikuwa na hema kupita maelezo. Edi, Mr. Alois aliita kwa mshangao mkubwa sana, lakini Edi hakuitika zaidi ya kuendelea kuhema kwa nguvu. Zaidi ya kuitika, aliendelea kuhema tu. Mr. Alois alitupa chini vidonge alivyokuwa amevishika, akamwinamia mwanae na kumgusa kifuani ili kusikiliza mapigo ya moyo. Akataka kusikiliza mapigo ya moyo ya mwanae, na aligundua kwamba mwanae ni mzima. Alimshukuru Mungu sana. Mr. Alois akaanza kujiuliza maswali. Edi alikuwa ametokea wapi? Edi alikuwa ametokea wapi? Kwa sababu muda wote yuko pale, hakuna mtu aliyefungua mlango. Hakusikia mtu yoyote anafungua mlango. Na kukuta mtu yoyote wala hakusikia mtu akifungua mlango. Akawa anajiuliza maswali. Ba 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 ba. Aliita Edi kwa shida sana. Aliita Edi. Sema mwanangu. Sema, mi hapa na kusikiliza mwanangu. Aliitika Mr. Alois. Usife. Usife. Sifi. Nani kasema mimi nakufa?
Uko sawa Edi wewe? Uko sawa? Aliuliza Mr. Alois akiwa na hofu sana. Alihofia kumpoteza mwanaye kipenzi. Edi alitikisa tu kichwa kumhakikishia baba yake kwamba alikuwa sawa. Na Mr. Alois akaendelea kumkagua mwanaye kila sehemu, akidhani labda alikuwa na majeraha, kwa sababu damu alizokuwa amezikuta chumbani kwa Edi zilimtisha sana. Zilimtisha mno. Zilimtisha mno Mr. Alois. Lakini alipomtazama mwanaye akagundua kwamba hana jeraha lolote mwilini mwake. Kwa hivyo maswali mengi akajitokeza akilini mwake. Alijihoji maswali mengi, lakini hakuwa kabisa na majibu yake. Hakuwa na majibu. Baba, mama anateseka sana baba. Edi alizungumza sauti ndogo ya kujivuta sana akiwa bado amelala pale sakafuni. Alizungumza Edi. Anateseka? Anateseka wapi? Mr. Alois alishtuka sana. Alikuwa amekuja hapa mama. Anateseka sana baba, na yote ni kwa sababu yangu mimi. Alizungumza Edi kwa huzuni sana, huku machozi yakimlengalenga machoni. Edi, uko sawa kweli mwanangu? Uko sawa wewe? Mr. Alois alihisi kabisa kwamba Edi hayuko sawa sawa. Kwa hivyo alikuwa anaropoka tu alichokuwa anajisikia. Alihisi fika kwamba mwanaye hayuko sawa. Alihisi hayuko sawa kabisa. Nimefanya makosa sana baba. Nimefanya makosa. Namtesa sana mama yangu. Namtesa sana mama. Edi, usiseme hivyo tafadhali. Usiseme hivyo. Unamtesa na nini? Alivyotaka kunipeleka kwa mganga, wameamua kumwadhibu. Wameamua kumwadhibu? Yakina nani? Wachawi baba. Wachawi. Oh my God. Maneno yale yalizidi kumchanganya sana Mr. Alois. Alishindwa kabisa afanyaje, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa maishani mwake kukumbana na mauzauza namna ile. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kukutana na mambo kama yale. Mara nyingi alikuwa anazoea tu kutazama kwenye runinga, lakini hakujua kama inaweza kumtokea kweli siku moja. Hakujua. Maisha yake yalikuwa ni machungu ndani ya muda mfupi tu, kwa sababu matatizo aliyokuwa nayo yalikuwa ni mazito na tena yalikuwa yanaumiza kama gunia la misumari. Baba, nakupenda. Nakupenda baba. Nakupenda pia mwanangu. Mr. Alois akajikuta anashusha machozi tu kila alipokuwa anamtazama mwanaye. Alikuwa analia tu. Alikuwa analia tu kila alipokuwa anamtazama mwanaye, kwa sababu siku zote alikuwa anaamini mwanaye atakuwa mtu mkubwa sana kutokana na uwezo wake darasani. Aliamini kwamba mwanaye atakuja kuwa kiongozi mkubwa. Alikuwa na akili nyingi sana, lakini leo hii amekuwa ni mtu wa kuteseka tu. Aliwachukia sana binadamu wenzake kwa ukatili waliofanya dhidi ya familia yake. Aliwachukia sana binadamu. Baba, naam mwanangu. Chukua hii baba. Edi akamkabidhi baba yake kipande cha karatasi. Mr. Alois akashtuka kidogo. Alishtuka. Mr. Alois alishtuka kidogo na kisha akapokea karatasi ile na kuikunjua ili aisome. Mr. Alois akaikunjua ile karatasi na akaanza kusoma. Alianza kusoma ile karatasi. Chagua moja. Edi apone tatizo lake, mama yake apotee daima, au mama Edi arudi, Edi abaki na tatizo lake. Uliandikwa ujumbe ule kwenye karatasi. Mr. Alois alibaki mdomo wazi kwa mshangao, kwa sababu ule ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwake. Ulikuwa ni mtihani. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake, na hakujua kabisa karatasi ile ilikuwa imetoka wapi. Hakujua.
Na akarudia tena kuisoma. Mr. Alois akaona arudie tena kuisoma, labda alikuwa anaota tu, haikuwa kweli. Akarudia kuisoma. Chagua moja. Edi apone tatizo lake na mama yake apotee daima, au mama Edi arudi, Edi abaki na tatizo lake. Alirudia tena kusoma. Mama yule muuza mgahawa alikuwa kama mwehu baada ya pesa zake kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa kama mwehu kabisa. Aliambatana na mfanyakazi wake ili wamfuate Doreen, na walifuata njia aliyokuwa ameelekea Doreen na kumtazama huku na kule, lakini licha kumfuatilia kwa muda mrefu hawakufanikiwa kabisa kumuona. Hawakufanikiwa kabisa kumuona. Walifika mpaka kituo cha mabasi kumtafuta, lakini pia walimkosa. Kuna msichana alipita hapa, ni mweupe hivi, amevaa sweta jeusi na sketi ya kahawia. Aliuliza fiti mfanyakazi wa yule mama muuza mgahawa. Alikuwa anamuuliza mtu pale njiani. Ni mzuri sana? Ndiyo, ni mrembo sana yule dada. Oh. Alipanda basi la Mbeya na ameondoka, aliwajibu kijana mmoja ambaye alionekana ni kondakta wa basi. Yule mama aliangua kilio kikali sana pale pale kwenye kituo cha mabasi bila kujali wingi wa watu. Alilia kwa sauti kali sana akiwa ameweka mikono kichwani. Alilia sana. Mama yule alikuwa analia bila kujali watu wanamuonaje. Alikuwa analia tu. Watu walimshangaa sana mama yule. Watu walimshangaa sana yule mama. Wakaanza kumkusanyikia. Pesa zangu jamani. Pesa zangu, pesa zangu. Mtalipa nini mimi jamani? Mtalipa nini? Mama, twende basi. Twende mama. Nataka hela zangu. Nataka hela zangu. Nitafanyaje hela za watu mimi? Hela za mkopo zile jamani, nitafanyaje? Mama yule alilia kwa uchungu na hasira nyingi sana. Watu waliendelea kumshangaa pale, lakini tayari alikuwa ameshalizwa na binti Doreen. Huku mama yule akiwa analia pesa zake, Doreen alikuwa na furaha sana kwa kupata pesa zile, kwa sababu zilimsaidia sana katika nauli kutoka Iringa kwenda Mbeya. Zilimsaidia sana kwa nauli pamoja na pesa ya kula, zilimsaidia sana. Doreen hakuwa na ndugu yoyote katika jiji la Mbeya, lakini aliamua kwenda huko kwa ajili ya kukamilisha kazi zake, hasa hasa ikiwa ya kupata titi la msichana mrembo. Akiwa ndani ya gari, Doreen hakuweza kabisa kuzungumza na mtu yoyote. Hakuweza. Alitulia kimya akiwa amejinamia tu. Doreen hakuweza kabisa kuzungumza na mtu. Alikuwa amejinamia tu kwenye basi. Doreen alionekana mwenye mawazo mengi sana, tena mwenye huzuni kupita kiasi. Jirani yake Doreen, ambaye alikuwa ni mwanamama wa makamo kiasi kama miaka 40 45, alimuona Doreen akiwa katika hali ile. Walikaa pamoja kwenye siti ndani ya basi. Alimuona Doreen akiwa katika hali ya huzuni na akamwonea huruma sana, na kisha akaamua kumwita. We binti, ujambo? Alizungumza yule mama, lakini Doreen alibaki kimya sana, kama vile ya kusikia alivyokuwa ameitwa. Alibaki kimya. We dada, aliita kwa kumgusa begani Doreen. Doreen aliinua kichwa chake na kumtazama mwanamke yule. Aliinua kichwa. Shikamoo mama. Doreen alimsalimia kwa heshima na adabu mwanamke yule. Alimsalimia Doreen. Marahaba mwanangu. Mimi naitwa Bi Carolina. Sijui unaitwa nani binti? Mimi naitwa Doreen. Ah, okay. Asante. Lakini mbona kama una mawazo sana? Hii ni tangu umeingia kwenye gari una raha hata kidogo. Una tatizo gani? Alimuuliza mwanamke yule kwa upole.
Na matatizo makubwa sana mama, na matatizo, alizungumza Doreen kwa unyonge wa hali ya juu sana. Alizungumza Doreen. Matatizo? Matatizo gani? Ni hadithi ndefu sana mamangu, ni hadithi ndefu sana, alizungumza Doreen, na safari hii machozi yalimlengalenga machoni. Maneno yale yalivuta usikivu wa Bi Carolina. Alitamani sana aendelee kumsikiliza zaidi Doreen. Alitamani amhadisia na tatizo gani. Akakaa mkao wa kusikiliza. Da, mama weacha tu. Weacha tu mama. Dunia hii ina mateso sana mama. Sina hamu kabisa. Doreen aliachia mchozi uliokuwa mnamlengalenga machoni. Bi Carolina akamtazama kwa huruma sana Doreen na kisha akamtaka endelee kusimulia. Akamtaka endelee kumsimulia Doreen. Mama, Iringa mimi nilikuwa naishi na mjomba wangu. Yaani ni mjomba wangu tumbo moja na mama yangu. Na alinichukua baada ya wazazi wangu wote kufariki. Aliahidi kunisomesha, lakini hajafanya hivyo. Alikuwa ananyanyasa. Alikuwa hanipi chakula. Alikuwa ananifanyisha kazi ngumu wakati anajua kabisa naumwa moyo. Lakini pia jana kanifukuza usiku wa manane akidai kwamba namchafulia hali ya hewa nyumbani kwake. Sina hadhi. Nimeteseka sana mama. Sina hata kwa kwenda mama. Sina. Alizungumza Doreen kwa uchungu huku akiwa analia. Mkasa wake ulimuumiza sana Bi Carolina. Akatamani kumsaidia Doreen. Bi Carolina kahuzunika sana kwa mkasa ule wa Doreen na akatia nadhiri kwamba lazima msaidie. Pole sana Doreen. Kwa hiyo Mbeya unaenda kwa nani? Alimuuliza Doreen. Sina ndugu huko mama. Naenda tu atakutafuta barua. Sina ndugu. Doreen aliendelea kulia. Akachukua leso yake na kisha kujifuta machozi. Da. Pole sana mwanangu. Mi kwangu naishi na mume wangu pamoja na binti yangu. Naomba nikusaidie uende kuishi kwangu, alizungumza yule mama kwa huruma sana. Doreen alifurahi sana kimoyomoyo. Alifurahi. Doreen alifurahi sana kimoyomoyo, hasa alipoambiwa kwamba kuna binti anaishi pale. Mr. Royce alishikilia karatasi ile akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Mawazo yakamjia tele kichwani mwake. Aliwaza sana chague lipi kati ya yale ambayo alikuwa ameamuliwa. Aliwaza sana. Mr. Royce aliwaza sana na alijiona ana mtihani mzito sana ambao alishindwa kabisa kufaulu kwa haraka. Akawaza ni heri amrudishe mkewe ili waweze kushughulikia tatizo la mtoto wao wakiwa pamoja. Aliwaza mkewe arudi. Namtaka mke wangu, alizungumza Mr. Royce kwa sauti ya chini, kisha ghafla akasikia sauti ya kicheko kikali. Alisikia sauti ya kicheko kikali kisha akatazama huku na kule bila kumuona aliyekuwa anacheka. Kuna mtu alikuwa anacheka. Aliogopa sana. Aliogopa kupita kiasi Mr. Royce. Alitetemeka kama mtu aliyekuwa ameshikwa na baridi kali. Umechagua vyema sana, maana ungetaka mwana apone basi ungepoteza kila kitu, ilizungumza ile sauti. Mkeo yupo kule kule alikopotelea, hajafa, lakini tulitaka kumfundisha adabu tu kwa kulazimisha mambo. Ilisikika sauti ile iliyoambatana na mwangwi mkali. Mr. Alois alizidi kuogopa, akaangaza macho huku na kule, lakini hakuona kabisa mtu yoyote. Hakuona mtu yoyote aliyekuwa anazungumza.
Woga ulimzidi sana baada ya karatasi alikuwa ameshika mkononi kutoweka bila kujua lilikoelekea. Lilitoweka ile karatasi. Ile karatasi aliyoshika ilitoweka. Alitafuta pale sakafuni, lakini hakuona kabisa. Na kuona Mr. Royce. Alizidi kupigwa na butwa kabisa, na maneno aliyokuwa ameambiwa kuhusu mkewe yalizidi kujirudia kichwani mwake. Alihisi kama alikuwa akidanganywa tu. Mr. Royce alihisi labda alikuwa anadanganywa, mkewe alishafariki na hawezi kabisa kurudi. Alihisi alikuwa anadanganywa. Mtu alishafariki tayari, sasa mimi nitakaje naye tena? Kwa kweli dunia hii ina maajabu, aliwaza Mr. Royce. Hivi ni kweli nitamuona mke wangu kweli? Sasa sijui niende leo. Sasa hivi ni usiku sana, siwezi kwenda. Mr. Royce alikuwa anawaza na kuwazua katika ubongo wake. Aliamua kuwa na subira. Aliamua kuwa na subira. Akaamua isubiri kesho yake asubuhi ili aende sehemu ambayo mkewe alipotelea ili akamchukue. Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa Mr. Royce kwa sababu hakuwa kabisa hata lepe la usingizi. Kila dakika alikuwa akiyafikiria matukio yote yaliyokuwa yanamtokea kwenye familia yake, na akahisi kabisa ni ndoto tu. Alikuwa anahisi labda ni ndoto au ni mchezo wa kuigiza, lakini ilikuwa ni kweli kabisa na alishuhudia kwa macho yake. Ilikuwa ni kweli kabisa, haikuwa ni ndoto wala mchezo wa kuigiza. Medi, mama yako ni mzima kabisa, tutaenda kumfuata kesho asubuhi, Mr. Alois alizungumza. Kweli baba? Eddie alishtuka sana kusikia vile, kwa sababu sauti iliyokuwa inasikika ndani mle na kumpa maelezo Mr. Royce, Eddie hakuisikia kabisa na kusikia Eddie. Ni kweli mwanangu. Eddie aliachia tabasamu mwanana usoni mwake, kwa sababu hakika taarifa zile zilikuwa zimemfurahisha sana. Kesho asubuhi na mapema nitamfuata kule aliko. Aliko? Yuko wapi? Kabla Mr. Royce hajajibu swali lile, alishtushwa na mlio wa simu yake. Simu ilikuwa inalia kwa sauti kutokea kwenye moja ya sofa pale sebuleni. Mr. Alois akainuka, akaifuata simu ile, lakini alipotazama kwenye kioo alishtuka kidogo. Alishtuka Mr. Alois baada ya kutazama kwenye kioo kujua ni nani aliyekuwa anapiga. Alishtuka. Gari ilitembea kwa mwendo mrefu sana mpaka ilipofika eneo la Uyole jijini Mbeya. Ndipo Bi Carolina alipoamua kuchukua simu yake na kisha kupitisha vidole vyake laini vilivyonakishiwa kukucha nzuri zilizopakwa rangi nyekundu. Akatafuta namba fulani na kisha akapiga kwenye simu ile. Mume wangu uko wapi? Tumefika hapa Uyole na si muda mrefu tunaingia hapo na nane, alizungumza Bi Carolina. Yo, kwani uko na nani mke wangu? Ilisikika sauti ya upande wa pili. Na bwana, tupo na abiria mwenzangu tu. Niambie uko wapi? Yo, okay sawa. Basi utanikuta hapa hapa na nane stendi na kusubiri. Nimefika kitambo tu mke wangu, alizungumza mume wa Bi Carolina, na kisha simu yake ilikatika. Majira ya saa 1:30 hivi, Bi Carolina pamoja na Doreen walikuwa tayari wameshawasili katika kituo cha mabasi cha 88 jijini Mbeya. Bi Carolina alionyesha kumjali sana Doreen. Alionyesha sana kumjali kwa kumkaribisha binti yule jijini Mbeya. Hii ndio Mbeya Doreen. Baridi hapa ndo kwake. Karibu sana. Asante mama, aliitikia Doreen kwa sauti ya upole sana akiwa ameachia tabasamu usoni mwake. Ghafla simu ya Bi Carolina ikaita. Alipotazama ilikuwa ni namba ya mume wake. Akapokea na kisha akasikiliza maelekezo. Akaelewa gari ya mumewe ilipo. Wakaelekea pale na kuikuta gari ya Prado ikiwa imepaki pembezoni mwa barabara na ilikuwa karibu na lango la kuingilia uwanja wa maonyesho ya 88. Tabasamu pana kutoka kwa mwanaume mfupi kiasi mnene mwenye rangi ya kunde likamkaribisha Bi Carolina. Lakini punde tabasamu lile la mumewe Bi Carolina likayeyuka ghafla baada ya kuona mkewe ameambatana na mtu ambaye alikuwa mfahamu. Mume alikuwa na tabasamu, lakini baada ya kumuona mkewe yuko na Doreen, tabasamu lile likaisha. Mke wangu vipi? Aliuliza mmewe huku akiwa anamtazama Doreen. Kwani vipi mme wangu? Huyu nani? Aliuliza. Da, wewe ni mgeni wetu mme wangu. Ni ndugu yako? Hapana. Tuachane nayo mme wangu. Tutaongea tukifika nyumbani, alizungumza Bi Carolina. Shikamoo, alisalimia Doreen kwa upole sana, lakini mume wa Bi Carolina hakuitikia salamu ile. Hakuitikia. Doreen alimsalimia mumewe Carolina, lakini hakuitikia. Alimtazama tu. Mke wangu, naomba usiniletee uchulo kabisa. Usiniletee uchulo mke wangu. Huyu wa wapi? Alifoka mumewe Carolina. Alifoka mumewe. Baba Pamela, mume wangu, mbona uko hivyo lakini? Kuna ubaya gani kuja na mgeni? Na kuna ubaya, lakini ungenijulisha. Kwani ndugu yako? Hapana, sio ndugu yangu. Ila ni mtoto tu, nimeamua kumsaidia. Ana matatizo makubwa sana mume wangu. Alijitetea Bi Carolina, lakini bado mumewe hakutaka kabisa kukubaliana naye. Hakutaka kabisa kukubaliana na mkewe na kumtaka kabisa Doreen. Naomba tumpeleke nyumbani, aliomba Bi Carolina. Mimi nitakubeba peke yako. Nitakubeba peke yako bila huyo mgeni wako. Kuwa na roho ya huruma mume wangu. Kuwa na roho ya huruma. Tutamwachaje huyo mtoto barabarani hapa sasa hivi? Si ukatili huo jamani. Nimesema simtaki mgeni wako nyumbani kwangu. Huelewi? Jifanye una huruma hivyo hivyo. Utaokota mpaka majini wewe. Alizungumza mume wa Bi Carolina na kisha kafunga mlango wa gari na kuondoka zake, huku akimwacha mkewe na Doreen pale pale barabarani. Aliondoka, aliwaacha pale pale. Bi Carolina alibaki anashangaa tu kitendo alichokifanya mume wake siku ile. Alibaki anashangaa. Alibaki anashangaa. Akamtazama Doreen, akagundua kwamba alikuwa analia, tena alikuwa analia kwa uchungu sana. Usilie mwanangu, usilie, tutaenda tandaladala tu, alizungumza Bi Carolina kwa upole. Hapana mama, mimi niache tu, niache we nenda. Namba niache we nenda mama, nisije kuharibu familia yenu bure, alizungumza Doreen huku akiwa analia. Siwezi kukuacha hapa Doreen, siwezi. Sasa hivi ni usiku, ni usiku Doreen, alizungumza Bi Carolina. Hapana mama, we nenda, we nenda mama, alisisitiza Doreen, lakini Bi Carolina alizidi kumbembeleza waondoke wote. Bi Carolina hakutaka kabisa kumwacha pale Doreen, hakutaka, na akawa anamsisitiza waondoke wote. Ghafla simu ya Bi Carolina ikaita na kisha kapokea. Mama Pamela, ukitaka kuja na huyo mgeni wako usifike kwangu, ishia huko huko, alisikika mumewe akizungumza na mkewe. Baada ya kutazama kioo cha simu, Mr. Alois alishtuka kidogo baada ya kukuta namba ya shemeji yake. Alishtuka sana Mr. Alois. Alishtuka sana na alitazama kwa muda huku akifikiria jibu la kumpa shemeji yake, kwa sababu tayari alishakuwa amemwambia kwamba afike nyumbani kesho yake asubuhi.
Aliamua kupokea simu ile, huku akivuta pumzi ndefu na kuishusha taratibu sana. Hello shemeji. Mbona ulikata simu kabla hujaniambia kuna tatizo gani? Alizungumza Bi Sandra, dada yake na mama Edi. Shemeji, usije kesho, nimetatua tayari tatizo. Tayari shemeji. Mr. Alois alijikuta anapata kigugumizi cha ghafla kwa sababu hakuwa na jibu sahihi la kumjibu shemeji yake. Hakuwa na jibu sahihi. Umetatua saa ngapi shemeji? Mbona sikuelewi shemeji? Si umesema nije kesho? Sandra alishangaa sana. Alishangaa sana Sandra. Alishangaa sana. Hakuwa anamuelewa kabisa Mr. Alois. Hapana shemeji. Usije kwanza, usije tafadhali. Shemeji, unajua mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa shemeji. Sasa nasema mimi nitakuja kesho. Alizungumza shemeji yake na kisha akakata simu. Usiku ulikuwa ni mrefu sana kwa familia ile ya Mr. Alois. Ulikuwa ni mrefu sana kwa sababu alikeshwa akiwa sebuleni yeye pamoja na mwanaye. Usingizi ulimpitia kwa dakika chache kisha akashtuka na akatazama saa yake mkononi, na ilikuwa tayari ni saa 11 za alfajiri. Mr. Alois aliinuka katika kiti na kwenda bafuni. Alioga haraka na kisha kuingia chumbani kubadilisha nguo zake. Na kutaka kabisa kujichelewesha sana. Akarudi sebuleni na kisha kumwaga Edi. Naondoka mwanangu Edi. Naondoka. Baba, naogopa kubaki peke yangu. Naogopa baba. Jitahidi mwanangu. Siwezi kuondoka na wewe. Siwezi. Twende wote baba. Edi alizidi kumkazia baba yake, lakini Mr. Alois hakukubali hata kidogo kuondoka naye kwa sababu alihofia misukosuko ambayo ingejitokeza wakiwa huko. Alihofia labda watapata shida tena wakiwa kule polini. Akaamua mwanaye abaki pale pale nyumbani. Baki na mlinzi basi mwanangu. Edi aliinuka na kutoka na baba yake. Alitoka na baba yake nje, na nje kulikuwa bado hakujababazuka vizuri. Kwa hivyo kulikuwa na kigizagiza, ingawa walisaidiwa na mwanga wa taa. Mr. Alois alichukua gari yake nyingine na kuiwasha haraka, na kisha akapiga honi ili mlinzi aweze kufungua geti. Bosi, mbona usiku usiku? Unaenda wapi bosi? Aliuliza mlinzi. Maya kuhusu Mr. Seba. Fungua geti nitoke. Wibaki na Edi. Oh, sawa bosi. Samahani sana kwa maswali, alizungumza mlinzi na kisha akafungua geti. Mr. Alois akatoka na kuelekea kule alipopotelea mkewe. Edi alibaki na mlinzi wao pale nje, na alikuwa na mawazo mengi sana kichwani. Kwa hivyo alikuwa amejiinamia kimya tu bila kuzungumza chochote. Edi alikuwa anaonekana na mawazo. Edi alionekana kama kuna kitu anawaza sana. Alikuwa amejiinamia tu pale nje. Edi, mbona unawaza sana? Aliuliza mlinzi, lakini Edi hakujibu. Mlinzi alimuuliza, lakini Edi hakujibu kitu. Akabaki tu kimya akiwa amejiinamia. Edi, sinaongea na wewe, au unisikia au? Aliuliza tena kwa sauti ya ukali kidogo. Safari hii Edi aliinua kichwa chake na kisha kumtazama mlinzi. Demu wako amekutosa nini? Maana sielewi humu ndani. Sielewi. Mara mtoke, mara mwingie kimaajabu ajabu. Sielewi kabisa. Yanakuhusu? Yanaweza kunihusu kwa sehemu, alisema mlinzi ule kwa masiara. Mimi sitaki kelele. Sitaki usumbufu kabisa mlinzi, alizungumza Edi na kujinamia. Sikia Edi, mnanionaga chizi chizi sana eh.
Ila mimi na akili zangu. Tatizo lako mimi nalijua na naweza kusaidia. Sasa endelea hivyo hivyo, ila jua mficha uchi hazai. Alizungumza mlinzi na kisha akasogea pembeni na kuchukua shuka lake ili ajifunike. Na kwa unasemaje wewe? Sijasema chochote. Anko, naomba nisamehe. Naomba nisamehe anko kwa maneno yangu machafu. Ila umesema unaweza kunisaidia tatizo langu. Ndiyo. Na ni kazi ndogo tu. Ni kazi ndogo sana hiyo. Lakini uendelea kunifanya mwehu tu. Ila ipo siku. Edi alimtazama mlinzi wao kwa mshangao wa hali ya juu sana. Alimtazama mlinzi kwa mshangao. Alikuwa anashangaa inakuwaje mlinzi aseme anaweza kumsaidia tatizo? Na inakuwaje mlinzi aseme tatizo leye analijua? Alikuwa anashangaa tu Edi. Bi Carolina hakuwa tayari kabisa kumwacha Doreen abaki peke yake kwenye kituo kile cha mabasi ili hali alimwahidi kumsaidia. Hakuwa tayari kabisa. Na kujali kabisa maneno ya mumewe, kwa sababu alijua tu kwamba mumewe hapendi wageni nyumbani kwake. Hakujali. Bila kuchelewa akabeba mzigo na kuifuata taksi iliyokuwa mbele yao na kisha wakapanda. Mnaenda wapi? Aliuliza dereva taksi. Tunaenda Forest Mpya. Dereva aliondoa gari haraka na kuelekea Forest Mpya. Doreen alikuwa amekaa karibu kabisa na dereva wa taksi. Doreen alikaa kabisa katika siti iliyo karibu na dereva yule. Macho ya dereva yalikuwa hayakauki kabisa usoni mwa Doreen. Yalikuwa hayakauki muda wote, kwa sababu kila mara alikuwa anamtazama kiwiziwizi binti yule. Mama, hivi huyu ni mwanao? Aliuliza dereva taxi. Ndiyo. Kwani vipi? Da? Mama, kwa kweli umezaa mtoto mzuri kabisa kuzidi malaika. Ka? Mama, kuna wazuri kweli, lakini huyu mwanao kazidi. Alizungumza dereva taxi na kumfanya Doreen atabasamu huku akiinamisha kichwa chake chini kwa aibu. We dereva bwana, alisema Bi Carolina na kisha kucheka. Kiukweli kabisa mama, ningekuwa sijaoa ningekuja kumchumbia huyu mtoto. Haki ya Mungu tena. Alizidi kutania dereva yule, ingawa utani wake ulikuwa na ukweli ndani yake. Oa tu mke wa pili, alitania Bi Carolina. Da, haiwezekani kabisa mama. Mke wangu atajinyonga kabisa, maana ana wivu sana. Na tena akigundua kwamba bi mdogo kamzidi uzuri, na ndiyo basi tena. Wakati wakiendelea kuzungumza hayo, walikuwa tayari wameshafika eneo la Mbeya Carnival. Na muda mfupi baadaye walikuwa wameshafika katika nyumba moja la kifahari, na lilikuwa linavutia sana. Tumeshafika dereva, alizungumza Bi Carolina, na dereva kapaki gari wakashusha mizigo. Dereva kapaki gari wakashusha mizigo, na kisha Bi Carolina akatoa pesa na kumlipa dereva. Asante sana mama, lakini nakuomba sana unitunzie huyo bibie, alizungumza dereva kiutani. Wote wakacheka na kisha wakaingia ndani na kuiacha taksi ile ikiondoka kwa fujo. Karibu sana Doreen, hapa ndio nyumbani na jisikie huko nyumbani tu. Sawa mama, alizungumza Bi Carolina huku akiwa anaingia ndani. Asante sana mama kwa ukarimu wako, nashukuru sana. No, wala usijali mwanangu. Bi Carolina alimkaribisha vizuri sana Doreen bila kujua kwamba alikuwa anamkaribisha shetani mbaya sana mwenye kila sifa ya kuitwa katili. Na kujua kabisa kwamba anamkaribisha shetani. Na kujua, na alikuwa kama fisi aliyekaribishwa buchani kwa ukarimu sana wakati nyama ikiwa imejaa. Doreen alifurahi sana moyoni mwake na alijua kabisa kwamba ushindi wake upo karibu. Waliingia ndani na walimkuta Baba Pamela akiwa ameketi kwenye sofa akiwa anatazama television huku akiwa ameshika remote ya kubadili channel.
Alikuwa amekaa tu kwenye kochi mumewe na Bi Carolina. Alikuwa amekaa tu. Za kutangulia mume wangu, alizungumza Bi Carolina. Mama Pamela, nabe mume wangu, hivi hakuna heshima tena katika ndoa yetu, sio? Hapana, heshima ipo mume wangu. Nimekuambia usije na huyo binti, hujanisikia. Na bila hayo unaniambia eti habari za kutangulia. Hivi una akili wewe? Una akili wewe mwanamke? Alifoka baba Pamela. Naomba nisamehe sana mume wangu, lakini inabidi utumie utu, sio kila wakati unakuwa na roho mbaya tu. Tumia utu muda mwingine. Okay, sawa, naheshimu sana maamuzi yako, lakini ipo siku utakumbuka maneno yangu. Ipo siku, alizungumza baba Pamela mbele ya Dori, na kisha kainuka zake na kuondoka kwenda chumbani. Bi Carolina hakuelewa kabisa kauli za mumewe. Hakuelewa, na aliona kama ana roho mbaya isiyojali wageni wala kuwathamini wanyonge. Hakuelewa kabisa mumewe alikuwa na maana gani. Akaamua kuachana na maneno ya mumewe na badala yake akamkaribisha kiti Doreen, na baada ya kupumzika kwa muda akampeleka kwenye chumba kimoja ndani ya nyumba hiyo na akamkabidhi Doreen. Alimpeleka kwenye chumba tayari kwa ajili ya kuanza maisha mapya pale na akamkabidhi chumba kile Doreen. Utakuwa na raha laumu, na hiki kitakuwa ndio chumba chako, alizungumza Bi Carolina. Asante sana mama. Lakini naomba niulize kidogo. Uliza tu, usijali mwanangu. Dada Pamela yuko wapi mama? Oh, Pamela yuko kwa shangazi yake. Atarudi kesho kutwa, mtakuwa pamoja. Sawa, asante mama. Bi Carolina aliingia jikoni na kuandaa chakula kizuri. Wakala na kisha wakaenda kulala. Wakiwa chumbani, baba Pamela hakutaka kabisa kuzungumza lolote na mkewe mpaka usingizi ulipowachukua wote wawili. Hakutaka kabisa kuzungumza chochote. Na majira ya saa 10 za alfajiri, baba Pamela alishtuka usingizini na kumshtua mkewe kwa nguvu. Alimshtua kwa nguvu. Vipi? Aliuliza mama Pamela kwa sauti ya mshtuko, kwa sababu bado alikuwa usingizini. Amka mke wangu, nataka nikuambie jambo, alizungumza baba Pamela. Baada ya ndoa ya Mensa pamoja na Doris, maisha mapya ya ndoa yalianza. Penzi zito la Mensa kwa Doris lilijidhihirisha rasmi, na alikuwa anampenda kwa dhati sana mkewe. Alimpenda sana, alikuwa anampenda sana Doris. Furaha yake aliyoitafuta kwa muda mrefu sasa ilitawala katika moyo wa Mensa, kwa sababu tayari alikuwa ameshampata aliyekuwa anampenda. Doris hakuwa na furaha sana na ndoa yake. Hakuwa na furaha kabisa Doris. Doris hakuwa na furaha kwa sababu mawazo yake yote yalikuwa juu ya uhai wa mpenzi wake wa moyo Eddie Alois. Mapenzi yake yote yalikuwa kwa Eddie. Kila muda alikuwa anamfikiria Eddie, na aliona amefanya kosa sana kufunga ndoa na jini. Wakiwa wametulia tuli katika pozi la mahaba, Doris pamoja na mumewe Mensa, Doris alifungua kinywa chake na kisha kuanza kuzungumza yale yaliyokuwa na msibu. Doris alianza kuzungumza yale yaliyokuwa na msibu. Yalikuwa ni masuala aliyokuwa anamsumbua moyo wake kwa kipindi kirefu. Mensa, naomba niite mume wangu, alizungumza Mensa, na Doris akacheka kidogo. Mume wangu. Naam, mke wangu. Hapo sawa mke wangu. Nataka nikukumbushe kitu mume wangu. Usijali, wewe sema tu mpenzi wa roho yangu. Vipi kuhusu ahadi yako ya kunipeleka duniani na kumwokoa Edi? Maneno yale yaliupasua moyo wa Mensa na kuiyeyusha ghafla furaha yake. Hakutaka kabisa wala kutamani kuwa mbali na mkewe. Hakutaka kabisa Mensa.
Mensa hakutaka kabisa kuwa mbali na mkewe, na kutamani kabisa kuwa mbali, na alimpenda sana, na alitamani awe wake daima milele. Kwake Doreen alikuwa kama chanda, alikuwa kama chanda ambayo bila hiyo pete haina uthamani wowote kabisa. Machozi yalimlengalenga machoni mwake Mensa. Alikuwa anatamani kulia kabisa, kwa sababu maneno ya Doris yalimpasua kabisa moyoni. Unataka kuondoka? Kumbuka ahadi yako katika ndoa yetu, mke wangu. Unataka kunitenga, mke wangu? Unadhani ukienda duniani utakuwa wa kwangu tena? Alisema Mensa, na Doris akamtazama kwa mshangao mkubwa. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya simulizi yetu nzuri itwayo Mwanafunzi Mchawi.